Mwamba huyu hapa kaja kakupiga pushi, amekuja na mikwala kibao, wewe unamwambiaje?
Mimi kipenda kuwathibitishia mashabiki, bwana, mbuzi kafia kwa muuza supu wanangu. Alafu bodaboda hawezi kunipiga, alafu yeye si mfungwa. Oya, atarudi tena jela. Yaani atarudi jela. Alafu anavyozidi, yaani ndo anazidi kujichochea moto. Ila kwamba vipi? Sina maneno mengi ya kuongea. Timu Blue Fire, nyuki upupu. Upupu unawasha, ukiwafuata nyuki lazima utoke manundu, au sio? Sina maneno mengi, inshallah nimwachie Mwenyezi Mungu. Bwana, njooni kwa wingi tarehe 29. Tunashukuru, namshukuru Meja Semunyu, nashukuru vyombo vya media vyote, waandishi wa habari, nashukuru Azam TV kiujumla, namshukuru kocha wangu Mazimbo, naishukuru Magomeni yote kiujumla, MBM Migo Wax. Bwana, njooni kwa wingi. Bwana, nampa chai ya maziwa na ita pilipili, kama hajainywa kocha yake atainywa.
Hatari, wanakuambia huku manundu upupu, kwa hiyo kwenye manundu na kuna kesho itakuwaje baba? Lakini kwanza wewe uko ndani kwa kifungo cha nini? Kifungo chako kinahusu nini?
Nilikopo kambi najiandaa, nilikopo kifungoni kwa ajili ya kujiandaa na mpinzani wangu Haidari Mchanjo.
Sasa Mchanjo anakuambia kesho anakutia manundu, alafu vile vile na pilipili utakuwa unajikuna kwenye manundu. Inakuwaje?
Hatuogopi, hatuogopi. Anachamba tu anaongea. Mimi sitemi sumu kwenye mikono, kwenye mdomo, natema sumu kwenye mikono. Kesho kazi anao. Vita round ya kwanza tu.
Unaambiwa vita round ya kwanza, kesho kazi unayo. Kama vipi show ianzie tu hapa hapa, au sio? Tusubiri sana.
Oh, kesho watakimbia, wataogopa wanangu. Njooni kwa wingi.